Kama tulivyosema kwamba Mbeya hatupoi wala hatuboi, kila siku ni matukio kuhakikisha kwamba mkoa unasonga mbele. Mkoa wa Mbeya kutakuwa na maonyesho wanaita Mbeya City, maonyesho ya kimataifa ya Mbeya ambayo maarufu yanaita maonyesho ya kimataifa ya Mbeya City Expo. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, tumewaita hapa kwa ajili ya kuwajulisha kuwa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo kwa kushirikiana na ofisi yangu imeandaa maonyesho ya biashara, viwanda na kilimo ya kimataifa yanayojulikana kama jina la Mbeya City Expo mwaka 2023 yatakayofanyika kwa siku tano kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi wa 4, yani mwezi Aprili mwaka 2023 katika viwanja vya soko la Uhindini jijini Mbeya. Ndugu wanahabari, lengo kubwa la maonyesho haya ni kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kutangaza fursa za kiuchumi zilizopo katika kanda yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini. Kama mnavyofahamu, Nyanda za Juu Kusini ndio vinara vya uzalishaji wa chakula, biashara na kadhalika, na ukizingatia kwamba Nyanda za Juu Kusini wanapakana na nchi kama vile Kongo, ambayo kwa namna moja au nyingine ukiangalia pia na Zambia, Malawi, Angola, Zimbabwe, South Africa, ambao sasa ni kwa namna moja au nyingine ukitoka bandari ya Dar es Salaam zaidi ya mizigo 70% inashuka kwenye barabara hii ya Tanzam na reli hii ya Tazara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine TCCIA kwa kushirikiana na ofisi yangu tumekubaliana kuandaa maonyesho haya makubwa ya biashara. Lengo kubwa la maonyesho haya ni kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kutangaza fursa za kiuchumi zilizoko kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kama nilivyosema hapo awali, kama ilivyo sifa ya Nyanda za Juu Kusini kiuchumi katika uzalishaji wa chakula. Kauli mbiu ya maonyesho haya ni Nyanda za Juu Kusini, kituo cha biashara na uwekezaji. Maonyesho haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na nchi takribani 10 zikiwemo nchi jirani ya Malawi, Zambia, Kenya, Jamhuri ya Watu wa Kongo, wadau zaidi ya 200 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi, yakiwemo makampuni makubwa ya ndani na nje ya nchi. Wanatarajiwa kuwepo kuonyesha bidhaa na huduma wanazozitoa ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Maonyesho haya pia yanatarajiwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya watu 100,000, na hivyo bidhaa na huduma zako kujulikana zaidi inahitaji uje kwenye maonyesho haya na kuonyesha kwamba soko la ndani lina nguvu pia na nje ya nchi tutaweza kupata wadau mbalimbali ambao tutaungana nao. Aidha, katika maonyesho haya kutakuwa na kongamano la kimataifa la biashara litakalofanyika katika ukumbi utakaotangazwa hapo baadaye na kuhudhuriwa na washiriki wapatao 300 katika ukumbi huo. Nichukue fursa hii kuwashukuru wadhamini wote wakubwa na wadogo walioonyesha nia ya kudhamini maonyesho haya, ikiwa ni pamoja na wale ambao wako tayari kuwadhamini wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa mkoani Mbeya na vikundi vya vijana, wanawake. Tunashukuru sana. Ndugu wanahabari, napenda kuwakaribisha wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani, wakiwemo wadau wa maonyesho haya walioko nje na ndani ya nchi kuja kujionea huduma na masuala mbalimbali ambayo yanatolewa na wafanyabiashara wakubwa watakaoshiriki kwenye kongamano hili au maonyesho haya ya Mbeya Expo. Makubaliano ya kibiashara pia na makampuni mbalimbali ndani na nje kwa pamoja yatasaidia kukuza biashara, uchumi na uwekezaji na ajira kwa ujumla wake. Napenda kutoa rai kwa wadau wa sekta binafsi ambao baadhi yao wamehudhuria mkutano huu, kutakuwa kuwataka kufanya maandalizi ya kutosha katika mahoteli yetu, ili kama mnavyofahamu kwamba wageni wanaofika ni wa nchi mbalimbali duniani. Hivyo basi lazima watu wa mahoteli waongeze huduma iwe nzuri zaidi, customer care iwe nzuri, watu waweze kuhudumiwa vizuri, huduma ya chakula iwe nzuri, malazi yawe mazuri, vyumba viwe vizuri na visafi, ili kuendelea kuwavutia wawekezaji wetu na wadau mbalimbali watakaoshiriki kwenye maonyesho haya ya kimataifa. Lakini pia bila kusahau lugha nzuri ya kibiashara kwa wahudhuriaji wote, hasa wageni kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania. Serikali ya mkoa inaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha katika ikiwemo ni pamoja na ulinzi wa kutosha katika kipindi chote cha tarehe 25 mpaka 29. Ndugu waandishi wa habari, mchango wenu katika kusambaza ujumbe huu utatangazia umma wa Tanzania na nje ya nchi maonyesho haya Mbeya Expo 2023 ili tuweze kuleta tija na watu waweze kuhudhuria kwa wingi. Hivyo wanahabari tunawategemea sana katika kutangaza maonyesho haya ya kimataifa. Asante sana.
Naitwa Charles Chenza, ni mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Songwe, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ndogo inayoratibu haya maonyesho kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Sisi kama sekta binafsi tunashirikiana nao ofisi hii ya mkuu wa mkoa kwa maana ya kuendesha tukio hilo kubwa, na lengo hasa hasa ni kufungua nafasi za kibiashara, nafasi za kiuchumi katika nyanda hizi za juu kusini. Sisi mkoa huu, mkoa wa Songwe, mkoa wa Iringa, Njombe, Rukwa, ndiyo tunaopakana na nchi saba za kusini. Na katika nchi hizi tunazopakana nazo wanatumia barabara yetu mpaka mpakani Tunduma, ambako ndiko tunapoachana nao wanapokwenda na mizigo yao. Sasa hawa watu wengi wanatoka katika nchi mbalimbali, wanastahili huduma mbalimbali wanapolala huku kwetu, wanaposafiri kwenye barabara zetu, wanapotaka kufanya biashara na sisi, wanastahili huduma mbalimbali. Kwa hiyo tumeona kwamba ni afadhali sasa tujitangaze zaidi. Na kujitangaza huko sasa ndio tumeanza tarehe 25 hiyo mpaka tarehe 29 tunataka tufanye hayo maonyesho. Ndio maana unaona hata aliposoma mkuu wa mkoa hapa ametaja zile nchi ambazo ndio nyingi ziko huku, ambazo ndio wanatumia barabara yetu na wanaishi kwenye mazingira yetu. Ndio lengo hasa la maonyesho haya. Lakini pia nadhani mtakumbuka mwaka jana wale tuliokuwa wote pale kwenye nane nane ya mwaka jana alipokuja kufungua Mheshimiwa Rais alisema kwamba anataka Mbeya iwe na maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo hiki tunachokifanya sasa hivi ni matayarisho kwenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya Mbeya ambayo yatakuwa yanafanyika hapa kila mwaka. Kwa hiyo tunafanya hili, wazungu wanaita nini, rehearsal. Tunafanya hili kama rehearsal. Lakini tunalenga maonyesho makubwa ya kimataifa kwenye siku zijazo. Nadhani kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu tutakuwa na maonyesho ya kimataifa makubwa zaidi. Hapa sasa tutaita nchi zaidi ya hizo ambazo zitatakiwa sasa kuja kushiriki. Kwa hiyo kwa ufupi ndio lengo la haya kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jina langu naitwa Eric Sichinga, ni mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo mkoa wa Mbeya. Pia ni katibu wa kamati ndogo inayoratibu maonyesho ya kimataifa ambayo Chemba ya Biashara kwa Tanzania itakuwa ikiyaandaa. Kwa upande wa Mbeya tunaona imekuwa ni fursa pekee kuwa mwenyeji wa maonyesho haya kwa nyanda za juu kusini. Chemba ya mkoa wa Mbeya imejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba tunaratibu shughuli zote, ikiwa ni kuanza na waonyeshaji kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali kufika hapa. Tumejitahidi kupata wadhamini ndani ya mkoa na nje ya mkoa, lakini kama mkoa kitu kikubwa ambacho tumekiona ni kuona kwamba tunawapa nafasi wafanyabiashara wadogo, vikundi vya kina mama na vikundi vya vijana, hasa wanaotoka kwenye sekta ya kilimo na kuongeza tija mazao ya kilimo. Kwa kuwa kiingilio cha ushiriki wa maonyesho haya ni kikubwa kidogo, Chemba ya TCCIA Mbeya tunafanya utaratibu kuwaombea sponsorship kutoka kwa wafanyabiashara mmoja baada ya mwingine ili tuweze kupata wengi wa kushiriki, tukiamini kwamba itakuwa ni kipindi kizuri kwao kujifunza, kupata networking ili waweze kuanza kushiriki kwenye maonyesho mengine makubwa ambayo yatafanyika ama ndani ya nchi ama nchi jirani. Na Chemba tutaendelea kuhakikisha kwamba kutakapokuwa na maonyesho ya kimataifa katika nchi jirani, tutawezesha hawa vikundi maalum kwenda kushiriki. Tunafahamu tutakuwa na safari ya Malawi, Mheshimiwa Humphrey Polepole ametualika, tutakwenda DRC na pengine hata Zambia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuomba tena waandishi wa habari. Chemba itakuwa ikitoa matangazo ya mara kwa mara na tutashare na vyombo vyenu ili muweze na nyie kusaidia kutangaza maonyesho haya.
Katika akaunti zenu za mitandao ya kijamii.